Taarifa za jioni hii kutoka pale Kampala nchini Uganda, tunaambiwa kwamba waandamanaji waliokuwa wakielekea katika majengo ya bunge wamekamatwa. Makumi ya raia wa Uganda inasemekana kukamatwa na polisi wakati makabiliano kati ya maafisa wa polisi pamoja na waandamanaji wenye nia ya kuandamana hadi katika majengo ya bunge kama si ishara ya kupinga ufisadi, kulingana na gazeti la Daily Monitor. Vijana ambao wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa ajira pamoja na kupanda kwa gharama za maisha walibeba mabango wakitaka spika wa bunge ajiuzuru. Kulingana na gazeti hilo, mawakili wanayetetea haki za kibinadamu Elian Maule ni miongoni mwa waliokamatwa katika maeneo hayo ya bunge. Tangu siku Jumatatu tumeshuhudia ulinzi mkali katika maeneo ya majengo ya bunge pamoja na maafisa wakijokeza mitaani kukabili waandamanaji. Hapo siku ya jana, kiongozi mkuu wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine alisema vikosi vya usalama katika mji mkuu wa Kampala vilikuwa vimezingira makao makuu ya chama chake katika mkesha wa maandamano hayo. Polisi walisema kwamba walikuwa wamechukua hatua za tahadhari kuzuia uhamasishaji wa maandamano. Aidha, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alionya siku ya Jumamosi kwamba waandamanaji ambao wanataka kuandamana, waliopanga kwenda kuandamana katika maeneo ya bunge walikuwa wanacheza na moto. Tukitoka pale nchini Uganda twende moja kwa moja mpaka Sierra Leone ambapo tunaambiwa kwamba mlinzi wa kiongozi wa zamani wa Sierra Leone amefungwa jela kwa jaribio la mapinduzi. Wanasema aliyekuwa mlinzi wa aliyekuwa rais wa Sierra Leone Ernest Bai Koroma amepatikana na hatia ya uhaini na kuhukumiwa pamoja na watu wengine 10 kwa kosa la jaribio la mapinduzi mwaka jana. Amadu Koita Makalo ambaye pia ni mwanajeshi wa zamani alihukumiwa kifungo cha miaka 182 jela kwa makosa ya uhaini, mauaji pamoja na mashambulizi ya risasi kwa nia ya kuua. Wanasema mashtaka hayo yalifuatia mashambulizi ya watu wenye silaha kwenye kambi ya kijeshi pamoja na magereza mwezi Novemba mwaka jana. Hilo limetokea miezi kadhaa baada ya uchaguzi ulioikumba na utata ambao wanakuambia ulishuhudia Rais Julius Maada Bio akichaguliwa tena kwa muhula wa pili. Zaidi ya wafungwa karibia 2000 waliachiliwa na takribani watu 20 anakuambia kuuawa kabla ya serikali kurejesha udhibiti na kutaja shambulio hilo kuwa ni jaribio la kupindua serikali hiyo. Wanasema Makalo ambaye alifuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo alikosoa serikali na alishutumiwa kuwa ni miongoni mwa waandamanaji na watu ambao wanaandaa njama hiyo ya mapinduzi. Wakati wa hukumu yake siku ya Jumatatu, jaji alisema kwamba mlinzi huyo wa zamani wa rais hakuonyesha majuto wakati wote wa kesi hiyo, gazeti la ndani la Awoko limeripoti. Madhumuni ya hukumu hii ni onyo kwa watu kwamba mapinduzi au jaribio la kupindua serikali yoyote ile halali haikubaliwi tena, Komba kamanda alinukuliwa akisema hivyo. Imeripoti kwamba washtakiwa wenzake Makalo walihukumiwa kati ya miaka 39 mpaka 182 jela. Tutoke huko turudi Kenya. Kenya pale tunaambiwa Rais William Ruto amewabadilisha wizara mawaziri wawili walioteuliwa hivi majuzi. Rais William Ruto nchini Kenya amefanya tena mabadiliko katika baraza la mawaziri. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Aden Duale amepelekwa katika wizara ya mazingira, huku waziri aliyekuwa ameteuliwa kushika nafasi hiyo Soipan Tuya akipelekwa katika wizara ya ulinzi. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X, Mheshimiwa Aden Duale amesema kwamba ninamshukuru Rais William Ruto kwa kunitoa kutoka katika wizara ya ulinzi hadi katika wizara ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na misitu. Ameonyesha kujitolea kwake katika majukumu yake mapya na kusisitiza kuwa atahakikisha angalizo linawekwa katika usimamizi endelevu wa mazingira, kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa na kukuza juhudi za upandaji miti pamoja na uhifadhi. Rais William Ruto alitangaza mawaziri 11 katika baraza lake la mawaziri. Katika hotuba yake kwa taifa, rais huyo alisema kwamba idadi ya mawaziri waliosalia itatangazwa baada ya mashauriano. Hayo yanajiri tu baada ya shinikizo kuongezeka kwa rais kuchagua watu wenye uwezo ambao watamsaidia kutekeleza ajenda yake.
Tukiwa hapo hapo nchini Kenya, tunaambiwa Wakenya wamepokea chanjo ya kwanza ya kifua kikuu katika kipindi cha miaka 100. Kundi la kwanza la Wakenya limepokea chanjo inayoelekea kuwa ni ya kwanza ya kifua kikuu yani TB katika kipindi cha takriban miaka 100. Chanjo hiyo imetolewa tarehe 12 Julai katika mji wa Kisumu, Kilifi, Machakos pamoja na Nairobi. Wanasema hata hivyo chanjo bado inafanyiwa majaribio na huenda isipatikane kwa wingi kwa umma, anakuambia kabla ya mwaka wa 2030. Hivi sasa chanjo pekee ya TB inayopatikana ni BCG kwa watoto iliyotengenezwa mnamo mwaka 1921. BCG huwalinda watoto wachanga na watoto wadogo dhidi ya aina kali za kifua kikuu, lakini inatoa ulinzi duni kwa vijana na watu wazima dhidi ya aina ya ugonjwa wa mapafu na husababisha maambukizi ya bakteria wanaoeneza ugonjwa wa kifua kikuu. Na tutoke basi huko mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende mpaka nchini Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba Ukraini imeshambulia feri na kuua mtu mmoja katika bandari ya Urusi. Mtu mmoja ameuawa na wengine kujeruhiwa katika shambulizi la ndege zisizo na rubani za Ukraini kwenye kivuko katika bandari ya kusini mwa Urusi. Gavana katika eneo hilo ameripoti taarifa hiyo. Gavana huyo amesema feri hiyo ilishika moto katika bandari ya Kharkiv. Bandari hiyo iko kilomita chache kutoka katika daraja la Kerch ambalo huwezesha usafiri wa barabara pamoja na reli kati ya Urusi pamoja na rasi ya Crimea ambayo Urusi ilichukua kinyume cha sheria mwaka wa 2014. Kwa bahati mbaya kuna waliojeruhiwa na kufariki dunia kati ya wafanyakazi wa feri pamoja na wafanyakazi katika bandari hiyo. Ukraine ilishambulia eneo hilo mwishoni mwa Mei katika kituo cha mafuta karibu na bandari ya Kharkiv, eneo karibu na daraja lililojengwa na Urusi juu ya mlango katika bahari kwa Kerch imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara na vikosi vya Ukraine tangu uvamizi wa Urusi mwaka wa 2022. Meli za jeshi la wanamaji la Urusi zilizoko Crimea zimezama au kuharibiwa vibaya mapema mwezi huu, anakuambia, huku mkuu wa jeshi la wanamaji la Ukraine akisema meli ya Urusi katika Bahari Nyeusi imelazimika kuhamisha karibu meli zake zote za kivita kutoka katika eneo la Crimea linalokaliwa kwa mabavu hadi katika bandari nyingine. Katika tukio tofauti, usiku kucha vikosi vya ulinzi vya anga vya Ukraini vilidungua ndege 7 zisizo na rubani aina ya Shahidi na kombora la Kresis lililorushwa na Urusi. Ndege moja isiyo na rubani ya Urusi ilishambuliwa na ilishambulia kituo muhimu cha miundombinu katika mkoa wa Sumy. Vikosi vya Urusi vimedungua ndege 25 zisizo na rubani za Ukraini magharibi mwa nchi na eneo la Crimea, Wizara ya Ulinzi ya Moscow imeripoti taarifa hiyo. Na katika taarifa hii nyingine ya kushangaza tunaambiwa papa wamegunduliwa kuwa na viwango vya juu vya kokeni. Wanabiolojia wa baharini waliofanya majaribio ya papa 13 wa Brazili waliochukuliwa kutoka katika ufuo ulio karibu na Rio de Moreira na kugundua walikuwa na viwango vya juu vya kokeni kwenye misuli na maini yao. Viwango hivyo vilikuwa ni mara 100 zaidi ya vilivyoripotiwa hapo awali kwa viumbe wengine wa majini. Utafiti huo umefanywa na Waksifu wa Ofale Cruz, ni wa kwanza kugundua uwepo wa kokeni kwenye papa. Wataalamu wanaamini kuwa kokeni inaingia majini kupitia mabaharia wanaoendesha shughuli zao kwa njia haramu, ambapo dawa hiyo inatengenezwa au kupitia kinyesi cha watumiaji wa dawa za kulevya. Pakti za kokeni zilizopotea au kutupwa na wasafirishaji haramu baharini pia zinaweza kuwa ni chanzo, ingawa hii ina uwezekano mdogo, watafiti wanasema. Sara Moras, mtaalamu wa sumu pamoja na mazingira katika bahari katika chuo kikuu cha sayansi ya bahari pamoja na mazingira ya chuo kikuu cha Leicester, ameiambia jarida la sayansi kwamba ugunduzi huo ni muhimu sana na wenye uwezo wa kusababisha wasiwasi. Papa wote walikuwa ni wanawake na wajawazito, lakini athari ya kokeni kwa vijusi hivyo haijulikani. Utafiti zaidi unahitajika ili kuhakikisha kama kokeni inabadilisha tabia ya papa. Hata hivyo, utafiti wa hapo awali umeonyesha kuwa dawa zinaweza kuwa na athari sawa na wanyama kama inavyofanywa kwa binadamu.